Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari, mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari wameweza kuiona video ya Tanasha Donna akimpongeza D-Voice kama unavyoendelea kuitazama hapo video hiyo. Baada ya mashabiki hawa wa Zari kuitazama video hiyo, video ya baby mama wa Diamond Platnumz, wamekuja kutia neno, na kiukweli wametia neno zito sana kuhusiana na tukio hili la Tanasha Donna Oketch. Mashabiki hawa wa Zari baada ya kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, walikuja kufunguka na kueleza ya kwao, wakaeleza hisia zao. Huu ni ujumbe maalum kwenda kwa Tanasha Donna Oketch na mashabiki zake. Ujumbe huo umeandikwa na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari walikuja wakasema kwamba kimalaya cha Kikenya, yani Tanasha ni malaya wa Kikenya. Mziki umemshinda Kenya, kaamua kuleta papa lake Tanzania. Mziki umemshinda Kenya, kaamua kuleta papa lake Kenya. Kuishia hapo, eti kaamua kuleta, sorry, kaamua kuleta papa lake Tanzania, sio Kenya jamani, nimekosea. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba sasa hivi kawa inside chick, akaweka emoji za kucheka. Sasa hivi kawa inside chick, akaweka emoji za kucheka, kwa kusema kwamba NJ ambaye ni Naseeb Junior mtoto wake is hamia, yani NJ ndo kawa chakula chake, yani anamtegemea NJ ili aweze kula. Ujumbe wa Team Zari kwenda kwa Tanasha Donna Oketch na mashabiki zake, naambiwa kwamba malaya wa Kenya mziki umemshinda Kenya, ameamua kuja Tanzania kuleta papa yake. Unaambiwa ni malaya wa Kikenya huyo. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, Team Zari wao walikuja kuendelea kuandika maoni yao kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Kila mmoja ameandika mawazo yake na sisi tutayapitia kama walivyoyaandika. Huyu hapa akaja kaandika maoni yake akisema kwamba kwa nini aliondoka kwa kukurupuka jamani, au alitikisa kiberiti? Akaweka emoji za kucheka. Nyie maisha magumu, mkipigwa matukio stahimili. Akaweka emoji za kulia. Zuchu kaza mama, kaondoka mwenyewe huyo, hapo hana chake. Naambia ukipigwa matukio fanya kustahimili. Kwa nini aliondoka? Au aliondoka akitikisa kiberiti akajua Diamond Platnumz atamfuata na kumbembeleza, maisha mengine yaendelee. La hasha, Diamond alivyokausha ameamua kujirudisha mwenyewe. Unaambiwa mkipigwa matukio muwe wavumilivu. Zuchu kaza mama, Tanasha Donna Oketch hapo hana chake. Oh, lakini huyo akaweka emoji za kucheka akasema njaa hizi ndo maana anajificha ficha kwa aibu. Unaambiwa njaa mbaya sana, ndo maana anajificha ficha kwa aibu. Huyu akaja akamtagi akasema aisee, kweli kabisa. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa wewe ndo mama JNJ, hakikisha kama ulikosea mwanzo, fanya kitu. Kiki hizi walijua watu walikuwa wanauliza yuko wapi, ameona jitokeze, njaa mbaya sana. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Akaweka emoji za kucheka. Kumbe yupo Tanzania bado. Lakini huyu akaja akasema aende wapi sasa? Akaweka emoji za kucheka. Nilizani ni D-Voice, kumbe ni baby mama. Nilifikiria ni D-Voice, kumbe ni baby mama. Hapo kweli kuna D-Voice. D-Voice ndo anapongezwa na Tanasha Donna Oketch. D-Voice alimfuata Tanasha Donna Oketch kwenye gari, akampongeza kisha akaenda zake. Naambiwa watu wanauliza kumbe baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch, yupo Tanzania bado? Bado yupo, anaendelea kuspend, anaendelea kuenjoy, anaendelea kula good time akiwa zake Tanzania kwa Bwana yake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Hebu nakusihi uandike maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.